Are talking of sacrifice, sometimes it's sacrifice. So pesa peke yake haiwezi tosha, lakini they have sacrificed and we treat them as heroes. Tatu, ni shukuru county government ya Vihiga. Tumekuwa tukishirikiana sana with the governor and his team kufikia mahali tumefika. So kwangu ni shukurani and I'm looking forward to that day ambao tutakuwa tunafungua stadium. Asante.
Pia ningependa kumuita Mama County ambao tumekuwa naye kwa hii mkutano aseme machache. Mama County Beatrice Adagala.
Asante sana Bwana Gavana. Mimi yangu ni kushukuru watu wetu wa Kidundu kwa kuitikia mwito, wamepeana mashamba ndio stadium iweze kujengwa. Na ningetumia hii nafasi kuambia watu wetu, wakazi wetu wa Vihiga County, kwa sababu tunataka tuikue kwa Singapore route like other counties. Ukiulizwa kupeana shamba kwa miradi ambazo zinakuja, serikali kuu inataka kutengeneza pamoja na serikali ya letu la gatuzi, watu wetu mkuwe tayari kupeana mashamba so that maendeleo tuyaone Vihiga County. Asante kwa watu wa Kidundu na Mungu awabariki kwa hiyo moyo, na tuendelee namna hivyo. Kidundu now road is real. We are going to have a stadium in Vihiga County, Vihiga being a county of talents. There is football, there is netball, there is volleyball and rugby. All of them originate from Vihiga. Thank you.
Basi nasema asante sana kwa wale ambao wamezungumza. Kabla sijampatia nafasi our Prime Cabinet Secretary, yangu ni kutoa shukurani kubwa kwa watu wetu wa Kidundu. Yale mumesema na yale mumekubali kama county government, tunasema asante sana. Na tunasema Mungu ambariki, pale mtaenda mubarikiwe sana. Ya pili, ningependa kutoa shukurani kwa niaba ya watu wa Vihiga na serikali ya Vihiga County. Natoa shukurani kwa His Excellency the President Dr. William Samoei Ruto for kujitolea kwake kwamba Vihiga lazima iwe na stadium ya hali ya juu, na yeye mwenyewe amejitokeza kuhakikisha kwamba tunakuwa na stadium. Nataka kumhakikishia kwamba watu wetu sasa wamekubali na tumepata sehemu. Kwa hivyo tunangoja wale ambao watakuja kujenga hii stadium wakuje hata kuanzia next week, wakati tutakuwa tumekubaliana vile tutaendelea mbele. Kwa hayo machache, sasa nichukue nafasi hii kumuita kirasmi our Prime Cabinet Secretary, ambaye ni kijana wetu ama ni kijana wetu wa hapa county, akuje azungumze na aseme yale anaona tumezungumzia na vile tutaenda mbele.
Asante sana gavana wetu Wilbur Ottichilo na viongozi wetu, na haswa nawavulia kofia wenyeji wa Kidundu pahali stadium itajengwa. Kwa muda mrefu watu wa Vihiga wamezungumzia kwamba tuwe na stadium kule Kidundu. Wale walianza mpango huu, wengine hawako na sisi sasa. Lakini hiyo ndoto sasa imefika pahali ambapo itatimizwa. Kwa hivyo nataka nishukuru mwenyekiti wa community ya Kidundu na wale ambao tumezungumza nao kwa kujitolea, kwa kupeana ardhi yao na kukaa na county government ya Vihiga pia na national government, na wamezungumza kwa muda, sio tu leo. Haya majadiliano yamekuwa yakiendelea kwa utaratibu, ndio tumefika kiwango cha siku ya leo. Kwa hivyo tunasema asanti. It will now stop being a dream, but it is going to become a reality. Tutakuwa na Kidundu Stadium. Jambo la pili, tuko hapa kudhibitisha kabisa kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya William Samoei Ruto Ni yule ambaye anazungumza na anataka kutenda ahadi yake. Na ahadi yake ilikuwa kwamba katika enzi yake ni jukumu tumalize hiyo Kidundu Stadium. Na mimi nina furaha kusimama hapa kwa niaba yake kusema kwamba Mheshimiwa Rais, najua utafuatilia haya maneno siku ya leo. Ulitutuma hapa mimi pamoja na Governor Ottichilo tuzungumze na ndugu zetu na dada zetu. Tumezungumza na sasa tunangoja wataalamu wa ujenzi waje waanze kazi yao ili tukifika kati ya mwaka huu Kidundu Stadium itakuwa imesimama. Kwa hivyo nataka tu niseme kwamba development ya Vihiga, development katika taifa nzima, tufanye kazi na serikali, tufanye kazi na William Samoei Ruto. Na wanasema, wahenga walisema, pahali kuna nia kuna nini?
Njia.
Kuna njia. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie kwamba kupitia kwa Mheshimiwa Rais tuko na nia ya maendeleo mbalimbali na pia kuna njia. Na njia ndio hii ya kufanya kazi pamoja, tushikane mikono, tutembee bega kwa bega ili tutimize maendeleo mbalimbali. Kule kuna serikali project ya affordable housing inaendelea, kuna soko zinajengwa, barabara zimeanza kujengwa, Kenya School of Government inajengwa. Hapa nyuma contractor amekuja kwa soko hapa Mbale upya. Kwa hivyo kuna miradi inaendelea katika kaunti hii na tunataka tuwe na miradi hata zaidi, na ndio kwa sababu tunasema tunatoa shukrani kwa wakaaji wa Kidundu, vile tulitoa shukrani kwa wakaaji wa hapa Mbale, walipeana ardhi hapa, ndio kwa sababu tuko hapa kwa district headquarters. Wamepeana kwa mashule, wanapeana ardhi kwa mahospitali. Hiki ni kitendo cha maana sana kutoka kwa wakaaji wa Vihiga County. We really appreciate your contribution because land is a big challenge in Vihiga County. Very big challenge. And therefore, when you make such a sacrifice, it is indeed a very deep act of patriotism from the community and the individuals who have contributed. Thank you. God bless you all. And let us all be happy that in a few weeks' time, we shall be enjoying a fully developed modern stadium at Kidundu. Thank you.
Asanteni sana. Asanteni sana.
Oh, okay. Target either tutakuwa na celebration ya Labor Day ama Madaraka Day hapa Kidundu. Kwa hivyo mnaona hiyo mwaka huu. Yeah? Na nikimalizia hapo pia nawasihi wakaaji wa Vihiga pia na tujisajili sana sana kwa wingi so that we can also become strong voters. Let us register as voters. The registration is on. Thank you and God bless you.
Asanteni sana Mheshimiwa fika kaunti yetu ya Vihiga. Iwapo basi siku nyingine utapata nafasi, unakaribishwa sana. Asante sana Bismarck kutoka Kakamega.